Unajua, kitendo cha kuwa na simu mbili tu ni jambo linaloweza kuleta usumbufu kwa watu wengi. Sasa hebu jaribu kufikiria, mtu uwe na simu zaidi ya 1000, utakuwa unajisikiaje? Ikoje hiyo? Ndiyo, umenisikia vizuri. Amezijaza simu zaidi ya 1000. Huyu mwanaume anamiliki simu nyingi kupita kiasi.
Aka nika telefoni kenye niliuzaka siku yenye Itele ilifungulaka mezo, ikatosha hizi telefoni za kwanza.
Kutokana na kwamba amekuwa addicted na simu, amezoea kununua simu mpya kila siku. Kila mtu anayeuza simu maeneo ya huku anamjua vizuri sana huyu jamaa. Mwanzoni nilidhani ni mtu tu anafanya content, lakini baada ya kuchimba chimba na kuamua kumfuatilia, nikaja kugundua kuwa ndio maisha yake halisi. Watu wanasema huyu jamaa ni mmoja wa watu wenye pesa hapa mtaani kwao. Na yeye mwenyewe anasema kwamba hakufanikiwa kujenga nyumba yake mpaka sasa hivi kwa sababu ya kununua simu mara kwa mara. Amekuwa akitumia pesa nyingi sana kwenye kununua simu, lakini ukweli ni kwamba simu zake zote zinafanya kazi na anazitumia zote. Ziko kila kona ya nyumba yake na yeye huzichukulia kama mapambo tu, yani ziko chumbani, sebuleni, yani kila kona ya nyumba yake amejaza simu.
Telefoni kwangu ni rafiki yangu wa karibu. Gisi mnaona mimi naipanga hapa. Maana mimi naona sasa gisi ni maua, juu mimi naishi mimi peke, sina wa kunisumbua, sina wa kunideranja, sasa mbona ulitia hiki hapa, mbona ulitia hiki hapa. Hapa mimi nafurahi tu kuona gisi zinapangiwa hapa.
This is his story.
Kitu kinachomfurahisha kuliko vyote ni kuziangalia hizo simu muda wote, na hii ndiyo hadithi yake. Leo tumekutana na huyu jamaa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na huku ndiko anakoishi. Watu wengi wanamfahamu, lakini cha kushangaza ni kwamba watu hawa hawajui jina lake halisi. Wanamuita Mr. Foni au kwa kifupi mlevi wa simu.
Oh, mie kwa majina mimi naitwa Ismail Shaban, niko Mkongomani.
Jina langu ni Ismail Shabani, ninatokea Kongo. Alinunua simu yake ya kwanza na kuanzia hapo akajiaminisha kwamba hatapoteza hata simu moja aliyowahi kuimiliki. Lakini kwa bahati mbaya simu zake nyingi zimeweza kupotea kwa sababu watu wengi waliokuwa wakimtembelea walikuwa wanazichukua na kuondoka nazo nyumbani kwao. Ikabidi afanye juu chini akomeshe jambo hilo, na sasa huwa anaonya kila mgeni anayefika kwake na kumwambia kwamba asiguse hata simu moja. Mwanzoni watu wengi walikuwa wakiiba simu zake, na hao walikuwa ni watu ambao wanamtembelea kuja kumuona.
Bo, ni ordre kwanza naambia usiguse telefoni, gusa kingine kitu, mimi telefoni usiguse. Paske ni maua.
Baada ya hapo akishika tu simu zake, wengine walikuwa wakizichukua na kuondoka nazo kwenda makwao.
Kila mtu anakuwa na venye anapendaka. Kwangu mie ni telefoni.
Mapenzi aliyonayo Ismaili kwa simu zake ni ya kipekee kabisa, maana anaweza kutoka kwenye kununua chakula, lakini akikutana na simu nzuri tu njiani husahau kabisa kuhusu chakula na kununua hiyo simu, na huwa hajutii hata kidogo kila anaponunua simu. Ismaili amekuwa akijenga nyumba yake kwa miaka 8 sasa, na ametumia muda mwingi kwa sababu pesa nyingi huwa anaishia kununua simu na kuzigharamikia vocha na mambo mengine kama hayo.
Usiogope kitu, hapa ni kunyumba. Shamba yangu ya kulala nzuri. Kiweza mko mnaona.
Alituonyesha kila sehemu ya nyumba yake, na kwa kweli simu zimejaa kila kona, na zote hizo ni simu za zamani kabisa.
Kwangu ni kila kitu, ni peke mko mnaona. Mimi naona sasa kisi ni maua. Telefone un peu partout ziko kumeza, kiti, kitanda, maana kulala mimi nazogezaka tu telefone. Nazogeza telefone, mimi nalala. Zinakuwa ziko tu saa maua kwa nyumba.
Majirani zake wanasema kwamba hapo mwanzoni walimchukulia kama kichaa, lakini sasa imekuwa kawaida kwao kumuona akinunua simu kila siku. Na sasa badala ya kumcheka wanamletea simu ili aweze kuzinunua, na kweli huwa anazinunua.
Mimi najisikia bie kushinda hata mwenye na gari mbarabara, gari ya kutembelea ya vile.
Ismail anasema kuwa sasa anaishi maisha ya ndoto yake. Hakuna kitu anachokitaka zaidi ya simu. Kama vile ambavyo mtu anaweza kuwa na ndoto ya kumiliki gari au nyumba nzuri, lakini kwake yeye simu tu, hana kitu kingine. Ndoto yake kubwa ni kuwa na simu tu, tena sio simu moja wala mbili, bali ni maelfu kwa maelfu, na hana kingine anachohitaji. Ana ndoto ya kusafiri kwenda nchi mbalimbali za ng'ambo kununua simu za kisasa zaidi, zile ambazo hajawahi hata kuziona wala kuzisikia, na ana matumaini makubwa sana kwamba siku moja ataweza kufika huko na kununua hizo simu. Anasema kwamba faida nyingine, hata akija kuwa na mwanamke na yeye akiamua kuchepuka, basi itakuwa ni ngumu sana kugundulika kwa sababu atakuwa na simu nyingi. Kwa hiyo atajitahidi juu chini, anapowasiliana na mchepuko, mke wake asijue ni simu gani. Tulimuuliza kwa nini haziweki simu hizo zote sehemu moja na badala yake kuzitawanya kila kona ya nyumba. Alitueleza kuwa hata yeye mwenyewe alishawahi kuwa na wazo hilo mwanzoni, lakini kwa sababu anazitumia hizo simu huwa anazibeba na kuzipeleka sehemu mbalimbali ndani ya nyumba yake, kisha na kusahau kabisa sehemu alipoziweka, ili kila sehemu atakayokuwepo popote pale awe na uwezo wa kuchukua simu na kutumia.
Mimi peke mu lupango mu nyumba yangu mi peke.
En sécurité.
Anasema kwa kuwa anaishi peke yake, anakuwa na uhakika kwamba hakuna mtu anayeweza kuzichukua simu zake. Atakapoziweka huwa anazikuta hapo hapo, na yeye hana tatizo kabisa na hilo, na ndivyo anavyopenda kuishi. Bila shaka anajua kuwa siku moja ataamua kuoa, yaani kupata mke na watoto. Lakini anasema kuwa mwanamke atakayekuwa mke wake lazima aelewe na aheshimu mapenzi yake kwa simu, na si hivyo tu, pia amsaidie kuzitafuta nyingine zaidi na zaidi, na endapo atafanya hivyo basi atazidi kumpenda. Kwa sababu simu nyingi ni za zamani, wala hauhitaji kuziweka chaji kila siku, maana betri zake zinaweza kudumu hata kwa mwezi mzima. Lakini kila siku hulazimika kuweka chaji angalau simu 20.
Service aka nikanoke keni niliuzaka mu 2008. Leo tuko 2022 na ningali
Anasema kuwa hajawahi kutupa wala kutoa simu aliyowahi kuinunua kwa pesa yake. Kwake kila simu ina maana kubwa mno. Hata kama simu ni ya zamani kiasi gani, lazima aihifadhi tu, haijalishi. Akikagua na kugundua kwamba kuna simu haifanyi kazi, huipeleka kwa fundi haraka sana mpaka na atahakikisha mpaka inakuwa sawa, na ikifa kabisa bado pia anaihifadhi. Lakini kwa sasa zote bado zinafanya kazi.
kenye niliuzaka siku yenye Itele ilifungulaka maison. Nikatosha hizi telefone za kwanza.
Wakati watu wote wanakuona kama unachokifanya ni ukichaa, lakini we moyoni mwako unajua kabisa unakifanya kwa mapenzi ya dhati, basi kauli zao zisikukatishe tamaa na kukuzuia kuendelea mbele. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea mbele bila kutazama watu wala kusikiliza maneno yao. Lakini Ismaili si mtu wa kawaida tu, ni mfanyabiashara mzuri na ni mchapakazi kweli kweli, na hilo linadhihirika pindi tu ukiingia nyumbani kwake. Pia na wanyama wa kufuga nyumbani kwake, na hufanya kila kitu kwa mikono yake mwenyewe. Anasema kuwa mpango wake mkubwa ni kuendelea kuhifadhi simu hizi hadi pale atakapoona mwisho wake. Anaamini kwamba hata miaka 40 au 50 ya baadaye simu hizo zitakuwa ni dili sana, watu watazihitaji simu hizo, hivyo ataweza kuziuza na kupata faida kubwa. Na anaamini kabisa kuwa siku hiyo ikifika atakuwa mfalme wa simu nchini kwake na duniani kote. Lakini pia fikiria tu jinsi ilivyo ngumu kuwasiliana naye, yaani unashindwa kujua umpigie kwenye namba gani kwa sababu ana simu zaidi ya 1000. Hebu fikiria tu, ungekuwa ni wewe ungeweza kweli? Kila siku hubadilisha simu anayoitumia, hivyo si rahisi kujua kabisa ni ipi ukimpigia unaweza ukampata. Huu ni mfano wa kweli wa kile tunachokiita addiction au uraibu, yaani ule msukumo wa ndani unaokutawala na kukuaminisha kwamba lazima uwe na kitu fulani, haijalishi gharama yake wala namna ya kukifikia. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, wewe una lipi la kumwambia kaka huyu? Mwekee komenti yako na ataisoma. Asante kwa kutazama. Hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.